Hebu toa kipara tuone leo.
Ni Christmas.
We endelee bwana.
Wewe unataka kuona kipara yangu na wewe umevaa koti na hapo Reebok. Mr. Speaker,
Introduction.
asanteni sana. Simunyamaze.
Wewe ona bwana.
Okay, tuwape nafasi mcheke kwanza.
Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Na Reebok.
Na mimi ni Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto man. Mimi Raila mifupa, Ruto damu until further notice. Na mimi venye mnaniona hapa, aspirant Orera Ward anaenda kushinda asubuhi na mapema.
Kabisa. Sawa.
Nimeona mtu mwenye nimesimama na yeye leo, Nuru Okanga amechukua Wajackoyah na amechukua huyu Kikuyu anaitwa Moses Kuria, wameenda kutembelea bodyguard wa Raila Amolo Odinga,
Kuria.
Kwa nini?
Maurice Ogeta, wameenda kwake.
Kutuua tena.
Maurice Ogeta, chungana na huo Nuru Okanga, anaweza kukuibia kwa hiyo nyumba.
Hawa.
Huyo ni mwizi hatari, aliiba mtihani ya NEC. Huyo ni mwizi hatari. Chungana naye, mtu mwenye anaiba serikali, wewe anaweza kuibia nini? Chungana na huo mtu sana. Aliiba mtihani ya Kenya.
Na fail bado.
William Samoei Ruto akirudia term yake ya pili, Machogu anawekwa ndani na Nuru Okanga.
Hawa.
Aseme aliibia Nuru mtihani kwa nini? Mr. Speaker, mada number 1, nimesikia mmesema hapa ya kwamba leo kulikuwa na public participation hapa chini ya kufanyia nini yetu amendment. Katiba nini yetu ya kunini Nairobi, ya kuongoza Nairobi, hizi counties amendment. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Hizo vitu zifanyiwe amendments zifanyiwe. None of my business. Inanihusu na nini? Sakaja, we hata ukitaka kuongeza unga ifike milioni, ongeza.
Hawa.
Time yako ni kidogo, imebaki tu kidogo kabisa. Time yako ni kidogo, imebaki na mwezi kidogo sana. Christmas unakula tu mara mbili na tumemalizana na wewe. Kula hii Christmas, hiyo ingine kula. Alafu ukisha kula, Sakaja bye. Sakaja bye.
Hawa.
Kwa hivyo kila kitu sahi fanyeni. Lakini kama inafanywa kwa niaba ya Ruto, Ruto kama ni wewe umeruhusiwa kuongeza. Wewe ongeza tu. Hata kama unga itakuwa 10,000, mimi niko sawa. Hata kama economy itakuwa aje, bora tu ile ugali nishaenda mjengo, nikaleta nikapika nikaweka kwa meza, hiyo economy yako interfere nayo. Economy yako iko sawa bwana. Ongeza kila kitu.
Ongeza mpaka watu wakufe.
Ongeza hata choo. Mimi niko sawa. Na mimi nataka kusema hivi. Kuna mtu amekuja hapa, mloya mwingine hapa. Amehesabu akasema hii mwaka ati Waluhya wamekufa wengi. My friend, Waluhya wacheni kutupima akili. Mnakufa wengi aje? Na Yesu wa Tongaren ni ndugu yenu. Jehovah Wanyonyi ni ndugu yenu. Wacheni kutupima akili.
Wale Wajaluo ficha huko.
Wale waombe
Mnasema Waluhya wanakufa na Yesu anatoka huko. Yesu wa Tongaren si ni Mluhya. Huyu Yesu Jehovah Wanyonyi si ni Mluhya. Goliath mwenye alipigwa na mawe akakufa. So wamefufuka mara moja hapa Western. Tena wamegawana. Kuna Goliath wa Kakamega, kuna Goliath wa Bungoma. Wamegawana. Kwani hata kwa Biblia Goliath ilikuwa mbili. Hizo ndio vitu ambaye zinaboa Mungu. Ndio kwa maana Mungu anatumatuma mabomu zinaua Waluhya.
Na ule prophet wenye Owuor alisema dunia
Mimi nataka kusema hivi. Mimi nani Mkamba? Enda upike maembe kunywe supu lale. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya. Hii Kenya. Hii Kenya nimesikia ati Jirongo, Cyrus Jirongo amekufa. Mimi naomba si kama wanabunge wa Jacaranda, sisi pia tupewe huo mzee heshima, tunyamaze dakika moja.
Ya nini? Ondoa kofia kwani?
Nyamaza bwana.
Silent of moments of silent unavaa kofia.
Watu wanatoanga kofia moment of silence.
Silent of moment
Watu wamenyamaza.
Asanteni sana. Oh, wachana hao mahecklers, wachana hao magoons. Mr. Speaker, sisi kama watu wa Jacaranda tumenyamaza. Tukimon nani?
Silas Jirongo.
Eh, hawa.
Lakini nyinyi wazee, nyinyi pia mulale kwa nyumba. Saa 9 uko wapi? Peke yako bila driver. Nyinyi pia mulale kwa nyumba, mnatupea mambo, mnatupea hata tak bure. Mulale kwa nyumba wazee. Hii kitu huwezi maliza. Hii dunia huwezi maliza dunia.
Ah, hii kitu gani?
Demu yangu demu yake mgani. Silas Jirongo anaenda kuona demu yake ama mjukuu wake, my friend. Hao Waluya wanakuanga. Mr. Speaker, mimi nasikia uchungu sana. Kwa sababu saa hii Mjaluo akikufa tunaona dawa zingine zimewekwa kando, ati Viagra. Mluya akikufa dawa zingine zimewekwa kando, ati Viagra. Kwani hii Kenya si Wajaluo na Waluya ndio tumerogwa? Kamba naye akikufa,
Walio kuna nguvu zao bwana, hatujui dawa.
Mr. Speaker, Mkamba akikufa ni mwanamke ndiye amekufa. Lakini Wajaluo na Waluya kufa ni mwanaume unapata amekufa na Viagra imewekwa hapo kando.
Eh, hawa.
Watu wa koti kubwa wachana naye.
Ama amekosa samaki.
Au watu pia unapiga story yao mahali wanaume wanapiga story yao. Mtu mwenye unapata msichana ako na kifua inakaa kama ya bolo yeye. Na unapata matako ako na matako sita. Matako ya kwanza iko hapa, ya pili iko hapa, ya tatu. Hao pia unapiga story yao bwana. My friend, kuna story. Hii Kenya kuna story zingine tukianza kupiga. Kuna kabila wanafaa kujificha.
Haya, wataje.
Story ya urembo tukianza kupiga, watu wa Mlima Kenya, jifanya msikio story, jifanye uko busy. Kikuyu ako na matako sita. 1 2 3 4. Hiyo pia unahesabu. Wewe, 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 wewe. My friend. Wewe, wewe, wewe.
Kakula nakaa hivyo.
My friend, mimi nataka kusema hivi.
Ametoroka hapa.
Sisi kama Wajaluo na Waluya, kama ni ngumu, tukule mgombera.
Tunakulanga.
Tukule mgombero.
Hey.
Waluya muende nyumbani. Shida ya Kenya sasa hii, Waluya wana shida tu hapa Jakarta. Hawaendi nyumbani.
Eh, hawa.
Endeni nyumbani.
Kuliko Wajaluo.
Endeni nyumbani. Sasa ni Christmas, mrudi na mgombera gunia mzima mzima. Na mkunywe uji pao.
Tunakunywa.
Tumalizane na hii mambo.
Na mafuelele.
Hiyo maneno ni mbaya sana. Mr. Speaker, kuna kitu nimesikia hapa. Huyu msichana mwenye ametusi mama Ida. Anaitwa nani?
Mjinga sana.
Maverick Aoko. Maverick Aoko.
Maverick.
William Samoei Ruto. Huyu msichana sasa shinda wa Kenya.
Eh, hawa.
Peleka yeye Qatar. Aenda fanye umaid.
Kama Saudi Arabia.
Akuwe mabibi ya umbwa huko. Arudi Kenya kama break zake zote zimekatika. Akuje hapa kama break zake zote zimekataa kama anafunga pampers. Hawezi tusi mama mkubwa kama huyo. Na kama ni hivyo, Maverick Aoko, enda uolewe na PK Salasya.
Eh, hawa.
Salasya analala peke yake pale na longi ya jeans.
Ama tuone.
PK Salasya. Wewe, wacha nikutaje wazee bwana. Heshimu mzee bwana.
Mzee ako wapi hapa? Hapa ni vijana wa Jakaranda.
Maverick Aoko. Maverick Aoko. Anaitwa nani? Aoko huyo.
Mafia wako.
Enda ukae na PK Salasya. Umfundishe kulala uchi.
Eh, hawa.
Anaogopa kulala uchi, analala na jeans. Akiamuka ile ya jeans iko hapa kando.
Bibi ya James Bond.
Maverick Aoko, enda utafute bwana huko. Wachana mama yetu. Hiyo ni madharau sana. Na kuanzia saa hii mtu mwenye tutaona anatembea na huyu mwanamke huyo, William Samoei Ruto, one lege. Hakuna ujinga tunaweza kubali kama hiyo. Mama yetu Ida ni mama mwenye ako na nini sana, adabu zake sana. Ni mama mwenye ako na heshima. Alafu mtu anakuja kutusi hapa, ajui gaucho nini nini. Kama unataka gaucho, enda mchukue.
Eh, hawa.
Enda mchukue huko. Sio tunatusi mama yetu. Maverick Aoko, wachana na mama yetu. Venye matako yako imewachana.
Eh, hawa.
Wachana nayo kabisa. Wachana na mama yetu venye matako zako zimewachana.
Ama umpe pamba.
Ako na matako sita tena.
Huyu mtu hata anatusi mama yetu na hata yeye mwenyewe hana shape.
Matako zake zinakaa kama ngumi yangu. Matako za girlfriend yangu. Matako yake moja naweza gawia Maverick Aoko mara 4. Matako moja naweza gawia Maverick Aoko mara 4. Alafu anatusiana kwa TikTok. Enda ukae na Nyako kwa room moja. Nyako pia anaonyeshanga vitu zake. Zinakaa kama lochi lochi kwa TikTok. Kinembe zinakaa kama nini? Breki ya lori.
Yawa.
Enda ukae na Akothee na huyo Nyako. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya kuna madharau sana. William Samoei Ruto, hao wenye wanaongea mbaya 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 kwa online, hao watu washikwe wawekwe ndani. Mtu kama Maverick Aoko, chukua yeye na Akothee na Nyako, sorry. Nyako Na wafungiwe kwa nyumba moja na Salasya, PK Salasya.
Na Cindy.
Na sheria yenye inawekwa hapo, kama Nyako hatatoka hapo akiwa na mimba, anafungwa maisha.
Yawa.
Ukipata mimba unatoka, ukipata mimba unatoka. Ndio tujue kama PK Salasya anaweza ama hawezi. Kama mtu hajapata mimba, wakae jela miaka hata 10.
Kenya imeisha.